Nani huyo Rema kaenda kuperform au kafanya nini Doto? Hivi hao mna njaa nyinyi wa kutumia 500,000 urudi.
Kaenda kuperform Rema Isa.
Sasa
Tunasikia maisha ya Rema sasa hivi na tofauti. Rema kashavuka bwana, sio level yako.
ume sasa watu kwa nini umweke chumba cha shilingi 7,000? Kwa nini Doto?
Rema yupo apartment, piga picha umuone kasinzia miguu juu.
Wapi umeenda mtafutia chumba cha shilingi 10,000?
Piga Sudi, hebu ongeni na huko tu kulala hivyo.
Kwa nini unafanya hivyo vitu?
Ni sehemu watu kulala Morogoro wewe. Nimetoka kazako wanakusema kwanza. Una tabia mbaya, uwezi kuwaona. Dada yako kaniuzia ubwabwa mama yako nimekula nimeshiba nimelipa hiyo.
Yes, mimi naitwa Kasamalo, niko na my brother hapa Issa Tambu. Kuna maswali machache ya kumuuliza brother, ni aje?
Nakwaje ndugu yangu?
Uko fresh?
Mambo mazuri.
Happy Islamic New Year.
Na tunamshukuru Allah tumefika salama. Unajua wanasemaga kila mwaka unavyozidi kusonga, kwanza unatakiwa usikitike kwa sababu ndivyo unavyolikaribia kaburi. Lakini pia unatakiwa pia ushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amekujalia, ameendelea kukupa afya njema. Kuna watu wengi miongoni mwa wenzio wamefikwa na maradhi, wengine mauti imewafika, wengine wamepata na mitihani yote, lakini Mwenyezi Mungu amekupa afya njema, yale ambayo unayotaka umeweza kufanikiwa. Kwa hiyo inatakiwa umshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Ni leo ni tarehe ngapi?
Leo tarehe 2 nadhani kama sijakosea. Tarehe 2 nadhani kama sijakosea.
Na mwezi unaitwaje kwa Kiislamu?
Hivi inaitwa ya Muharram.
Muharram.
Muharram. No, baada ya Dhulhijja inakuja Muharram. Wewe mtandao kunilisha matango pori, ngoja bwana. Ngoja tuangalie.
Sio kama niko sahihi, Muharram.
Ngoja. Ya, Muharram uko sawa, mashallah uko sawa. Lakini ni moja, tarehe 1 Muharram moja leo bwana. Sio tarehe 2.
Tarehe mbili ulitaja wewe.
Ni tarehe 1.
Sawa bana, iko tunamshukuru Mungu kuona mwaka wetu by the way. Wewe ni moja ya watu ambao unasikitika kuona ambacho kinachoendelea duniani, maybe kati ya vita ya Palestina, Iran na Israel.
Mimi nasikitika kwa sababu unajua mimi ni muumini wa amani siku zote nasemaga. Nikiona watu wanakosa amani ni kitu ambacho moyoni nasikitika sana. Kwa hiyo ukiniuliza mimi naona mimi nasikitika. Na mimi ukiniuliza ni eti faida ya vita ni nini? Kweli sijawahi kujua, labda tu kwa sababu sijui, yani sifahamu. Ukiniuliza wanapata faida gani, kwa sababu naona tu zaidi watoto wanakufa. Yaani wanakufa wale ambao hawana hatia, watoto wa miaka 8, 9, 10 wanakufa. Umeona, ukiangalia unakuta Israeli wamepiga Palestina, watoto waliokufa pale ni watoto wa miaka 10, 7, 8. Yaani watu ambao hawajua, yani sidhani kama kuna hata ule mzozo unakuwa una manufaa yote. Kwa mimi moyoni kwanza nasikitika sana. Mimi napenda amani, watu tuishi kwa amani, na hata siku zote naomba Watanzania tujitahidi kudumisha amani. Amani inabeba vitu vingi, kwa sababu amani tutashindwa ukikosa amani unashindwa kufanya kazi, unashindwa kula, unashindwa kuabudu, yani kila kitu unachokiona kinafanyika kwa sababu mna amani. Ukikosa amani vyovyote vile hauwezi kuvifanya.
Okay. Sawa, ni sawa kwa ulivyoona Muirani pia kuingilia vita yao.
Mimi sio mzuri sana kwa mambo hayo.
Yaani kwa kuona tu vile Muirani alivyoingia akaanza kuchapa bakora zake.
Lakini sasa kwa kuona kwenye mitandao, mimi niliona wao Israeli ndio walianza kushambulia Iran na Iran wakajibu mapigo kwa nilivyoona. So, japo sio mjuzi sana wa mambo hayo, lakini niliona Iran nini huyu Israeli alianza kumshambulia Iran kwa kupiga mangome yake sijui ya nuclear sijui nini, labda nuclear naijua mwenzangu, naisikia tu kuniuliza nuclear sijui ni nini. Kwa hiyo tuliona Israeli ameanza kumshambulia naye akaanza kujibu mapigo. Na siku zote bwana wanasemaga usiwe mnyonge sana, ukichokoza unapigana kidogo. Hata dini nasema ukichokoza pigana, japo kuna aina nyingi ya kukataa. Kuna aina kama tatu shekhe. Kuna ya kwanza kusononeka kwenye moyo, yani unafanyiwa kitu lakini moyo wako unauma, ipo hiyo, japo anasema ni imani dhaifu hiyo. Lakini ya pili kuzungumza kwamba hapana usifanye, sio kitu kizuri, namna ya kukemea, bado pia nao imani dhaifu. Lakini ya tatu ni ile kukataza kwa mikono yako, ndio hicho akitumia Iran kwamba sasa hapana, na sisi tukawasha makombola kuyaungurumisha. Walikuwa wanatumia haki yao kabisa ya kidini, lakini hata wao haki yao ya kujilinda ni kitu kizuri sana. Lakini nashukuru, nadhani kama mimi kwangu naona kama imeenda 50-50, huyu kapigwa, huyu kapigwa. Na ukiona paka Muisraeli kakubali, ukiona kuna kitu pa, yani namna, yani amna kuna namna kaona amna, huyu ananitafutia. So unajua wale ni watu ambao hawapendwi wakafikiwa. Hasa unajua nao Iran ni taifa kubwa, tayari lina mahela mengi, limeshatengeneza mifumo ya ulinzi, lina makombola mazuri, ndio maana unaona yameweza kupenya. Yamepenya vizuri, yameingia mpaka kwenye ngome ya Israeli. Sio mchezo.
Tena mpaka mtu mzima anaomba upo ujue alichokutana nacho ni cha moto.
Akasema sasa tumalize, hatutaki mapigano, sio mchezo. Angekuwa mnyonge mnyonge wa Palestina, kila siku angepigwa mpaka ingebakia majivu, lakini ndio mwisho.
Kuna mtu mmoja alisema kwamba wawili Palestina tena Mwisraeli wangeachwa wenyewe bila Kila mtu kupewa support.
Lakini
Pengine basi hata pia Israeli angeomba msamaha.
Lakini mwisho wa siku dunia inataka tuishi kwa amani tu. Wakae, wafanye mazungumzo, wafikie mwafaka, waishi kwa amani. Palestina wakae, wazungumze, wachogombane nini kitatuliwe, dunia yote iwe salama kabisa. Yeah, mimi natamani sana hivyo.
Okay. Sawa. Mwenyezi Mungu atasikiliza maombi yetu kwa sababu tunataka amani zaidi.
Inshallah, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshasema iza jaa nasrullahi wal fath. Unajua yeye anazungumzia nini, kwamba kuna kipindi itafika watu watasabihi sasa, kila mtu atakurudi katika mstari, taona hapa sasa niko sawa. Kwa hiyo hakuna shida, kuna siku Mwenyezi Mungu ataleta neema, kila mtu atajua wajibu wake. Yeah.
Okay. Sawa. Niambie kitu kimoja. Uliposikia kionjo cha wimbo mpya wa Harmonize, kwa sababu una scroll mitandao, wewe ni mtu wa mitandao. Aliposema a'udhu billahi, si ndio? Mina shaitani rajim. Hata tukikesha club kesho tunamkia gym. Alikuwa iko sahihi kutumia upande wa Qur'ani kiasi hicho?
Sijasikia kia Mungu tena, ndio kitu ambacho sijakisikia. Yaani kwamba ameanzaje?
Naweza nikakuwekea unaweza nikakuwekea ukakisikia.
Ameniambia tu ameanzaje? Yaani katika nyimbo ameanza kusema auzu billahi minash shaitani rajim.
Mina shaitani rajim.
Sasa atakuwa na makosa kwa sababu sisi ni Uislamu. Umesikia? Kwenye Uislamu mziki ni haramu, haifai kabisa, haipo. Unajua dini yetu ya Uislamu imenyoka sana, ina sheria, ina utaratibu, yaani haina mapenzi yako eti ngoja nifanye hivi kwa mapenzi, hapana. Dini imenyoka kabisa. Sisi kuna Uislamu mziki ni haramu. Umenielewa? Mziki ni haramu.
Haram.
Ni sawa sawa nguruwe haramu, mchukue nguruwe anze kumchinja na bismillah, utakuwa na vipi bwana? Kwa ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hapo ni miongoni mwa labda anafanya kama hajui, na nadhani anajua. Sasa sidhani kama yeye, mbona ana maneno mengi sana ya kuchombeza miziki yake kuliko kutumia dini. Mimi binafsi ukiniuliza. Kwa sababu sipendi mwenye kuchezea dini. Dini inatakiwa iheshimiwe. Auzu billahi minashaitani rajim ni kitu neno.
Jikinga kwa Mwenyezi Mungu.
Auzu billahi minashaitani rajim, ajikinga na Mwenyezi Mungu, na shetani kabisa na shari zake.
Mina shaitani rajim. Jikinga na shaitani kwa Mwenyezi Mungu ya.
Kwa hiyo pale anataja Mwenyezi Mungu, sidhani kama utamtaja katika maasi.
Nyimbo ambayo inaenda kuchezwa watu wakiwa wanazini hiyo.
Haifai. Na yeye wanazini wanafanya nini? Kitu ambacho hakifai kabisa, kipa astaghfirullah, Allah tuepushie. Lakini mwisho wa siku unajua ni kiburi tu cha afya na uhai nadhani. Lakini mwisho wa siku tunaomba Allah sasa arekebishe, ajue hichi kitu kibaya, kwa sababu mwisho wa siku Allah ndo anajua mpya, yani mtu gani atampa mwisho mwema.
Amrekebishe.
Kwa hiyo mimi si eti kusema sana kosa, lakini ajue ni makosa. Lakini yeye mtoto wa Kiislamu bado ana nafasi kubwa sana ya kumtaka msamaha na Allah, lakini pia ajitahidi sana kuacha kutumia mambo ya Mwenyezi Mungu katika mambo yake ya ambayo hayafai.
Mwenyezi Mungu wetu.
Yani ukiwa unafanya jambo lako ambalo Allah amelikataza, usimuingize Mwenyezi Mungu. Umeelewa? Wanasema kuna usemo mmoja kwamba umeamua kubaki shetani, wewe kuwa tu shetani moja kwa moja.
Kwa hiyo ujue ujulikane.
Lakini sasa usianze kusema tena auzu billahi minash shaitani rajim kabisa.
Sasa unamsifia mwanamke.
Na kwa sio kitu kizuri, sio kitu kizuri. Na si dini yetu imenyoka shekhe. Ni dini ambayo imekamilika, haihitaji kuongezewa hata serusi. Kila kitu kimekamilika.
Okay. Jana nilifanya interview na Sheikh Kipozeo. Akasema wapo watu ambao Mungu aliwapa mali wakajikuta majeuri. Kisha Mungu alitumia dakika chache sana kuwabadilishia historia ya maisha zao, ya maisha yao I mean. Ndio ile unalala tajiri unaamka maskini. Mungu ana uwezo huo. Kijana wetu, kijana mwenzetu anajisahau, kiburi cha pesa na pumzi.
Sasa Mwenyezi Mungu anasema kuni fayakuni, yeye ana sifa hiyo. Allah anaweza akasema kuwa na kitu kikakuwa hapa hapa. Riziki, vyeo, chochote kile unachokiona, chochote kile unachokiona. Kwa Mwenyezi Mungu ni kitu kidogo sana. Muda wote akiamua kukichukua anakichukua tu. Sema tu Allah ni tuseme Mwenyezi Mungu ni kwa sifa zake ni ambao mtu hawezi kuchukia, yani Allah achukii, hawezi kusema sana hukumu hapa hapa. Lakini anatuvumilia kwa sababu lengo la Mwenyezi Mungu kila mtu atende kheri. Umeshanifahamu? Kwa hiyo anatuvumilia yote tunayoyafanya. Mwisho wa siku anajua mja wangu atakuja kurudi kwangu. Kwa hiyo kwa Harmonize mimi sidhani amefanya makosa, anafanya tu makosa mengi, lakini ni vizuri ajue hili kitu. Yani ni vizuri katika muziki wake afahamu kwamba hichi hakifai na hichi kinafaa. Yani iwe na mipaka, asilete dini. Uislamu hutaki mambo hayo kabisa.
Maana sio mara ya kwanza, kuna kipindi alisema Mungu mwanamke kama unakumbuka.
Ndio maana nakwambia ni Uislamu hautaki mambo hayo kabisa. Uislamu umenyooka, Uislamu umekamilika. Uislamu hauhitaji kuongezewa hata robo, narudia karibia mara ya 7. Unaelewa? Kwa hiyo haya ni si kitu cha kuchezea. Kama unaweza kusema tu, ndio maana ushaye kumuona mtu kaenda msikitini kushuti. Kwamba sasa naenda kushuti, kwa ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu ni kitu ambacho kimenyooka.
Na kama ni shoti, ni shoti ya kutoa elimu sana ambayo watu watabidi waielewe.
Kwa hiyo nadhani ana njia nyingi, ana mistari yake, kama amua kuimba aimbe, lakini afahamu kwamba dini ya Uislamu imekataza muziki. Yeah.
Maana tunaona msanii kama Alikiba hawezi fanya haya mambo kwa sababu amepita sana madrasa.
Ana sasa unajua kunaweza kupita madrasa lakini uelewa pia. Maana vile vitu sio kupita madrasa. Hata usipopita madrasa wewe hujui kabisa. Lakini mimi sidhani kama una, kwa sababu kila mtu anajua kwenye Uislamu muziki haufai. Hata yeye Harmonize anajua. Sasa sidhani kama umeshajua kabisa muziki haufai, wewe unachukua kipande cha sehemu ya dini unakiweka katika muziki wako mwenyewe. Ndio maana nimesema ni sawa sawa leo uchukue nguruwe afu anze kumchinja na bismillah.
Wewe utakushangaa, vipi?
Kwa ni kitu watakushangaa, kwa ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hivi ni kweli vitu vya haramu vina pesa nyingi kuliko vitu vya halali?
So kweli ni watu tunadhani vile. Kitu chochote kile kina fedha nyingi. Kitu chochote ukimwomba Mwenyezi Mungu kitakuwa kina fedha nyingi. Kwani ina maana unataka kuniambia watu wote wenye mapesa hapa duniani wanafanya kitu cha haramu? Hakuna. Mbona kuna watu wengine wanafanya biashara zao halali, lakini pia wanafanya mambo mazuri tu, wana fedha kubwa, lakini wanafanya biashara halali kabisa.
Okay. Kati ya Simba na Yanga kifungwa, timu gani huwa unaumia kidogo?
Sasa bahati mbaya bwana, mimi si nikoje. Unajua mimi sio shabiki wa mpira sheikh. Sijui lolote mwanangu. Haki ya Mungu tena katika vitu ambavyo hasijui ni ushamba, ubize. Unajua nao sisi, mimi ni mtu ambaye nakuwa niko busy sana katika ratiba zangu zinanibana. Sasa nikaona tena nikijiongeza na jukumu la mpira. Sijui lolote. Mimi jana nilikuwa nasikia tu sijui hawachezi au wanacheza, sijui kafunga hata sijui. Kwa ni kitu kwa labda ni ile tu ukisikia jina inakuwa famous sana ndio unamsikia tu Pacome, lakini ukianza kuniuliza sasa Pacome anacheza nini?
Pacome.
Sijui ni goalkeeper sielewi. Kwa mimi sio shabiki wa mpira kabisa.
Okay, sawa. Kwa kumalizia ili swala tunaona power yako bwana, nguvu yako kwa msanii wa Doto. Sasa hivi yuko zake Morogoro, yuko hotelini anakunywa chai lakini kikombe hakina kitu kwa bahati mbaya.
Sema sasa kinachoshangaza, msanii anaimba Doto anatuchamba. Kuna clip moja nimeona inabidi nicheke tu. Msanii anaimba tu Doto wewe umesikia kitu hicho? Mtu msanii anaimba Doto
Tajiri anachama.
anatuchamba. Lakini mimi nimekuwa ni mtu ambaye napenda. Unajua mimi napenda utani. Kwa hiyo nachombeza, na bahati nzuri watu pia wanapochombeza wanapenda sana, wanacheka, wanafanya nini.
Sema dogo kaenda viral.
Kwa ni kitu tunafanya tu kitu. Unajua siku zote hii ni sehemu, ni nyumba ya burudani. Si ni sehemu ya comedy. Unajua tunapenda sana kufanya comedy fulani.
So wanavyoona record label ya Doto vipi, inatoboa?
Ile record label hii ya Doto mimi na mashaka nayo. Kwamba inaonekana ina njaa. Ngoja tuone, tuombe. Tuombe. Wameenda wapi sasa Morogoro kufanyaje?
Kuzindua. Hebu mpigie simu.
Ngoja, unajua mimi sijaelewa kabisa Doto.
Enda tu.
Sasa kaenda kufanyaje Doto? Doto. Kaenda sasa Doto kaenda wapi? Hebu jamani tusikilize. Hebu jamani. Jamani. Tunampigia Doto hapa mbele ya vyombo vya habari. Tusikie sasa kaenda Morogoro kufanya nini? Jamani. Haya maisha haya. Doto, wao KC. Ukishakuwa na jeuri huyu. Ukishakuwa na jeuri kweli. Nifanya hapo na simu eti. Jamani. Doto Keto. Mtoto wa mama Kizimkazi. Doto.
Oya.
Hata mbona upokee simu Doto, na simu yangu inaita muda mrefu. Kwa nini?
Hela hela ipo. Sababu simu mimi niko ofisini huko bwana. Mtu mwajiriwa niko ofisini.
Umeajiriwa wapi tena Doto? Mbona uniambie?
Unaona ofisi iko kwako tu Dar es Salaam.
Sasa Doto, unajua mimi najiuliza hapa. Au umeenda Morogoro kufanya nini? Sijaelewa.
Hujui mimi na Morogoro kwa mimi msanii. Huyu sana akili, nita Morogoro na kufanya nini? Wewe hujui mimi ni nani? Wewe hujui mimi ndio mimi nimekufanyia uonekane. Sio cha jamii influencer.
Sasa kwa hiyo huyo nani huyo Rema kaenda kuperform au kafanya nini Doto? Hivi hao mna njaa nyinyi wa kutumia 500,000 urudi.
Naenda kuperform Rema Isa. Tu unasikia maisha ya Rema sasa hivi na tofauti.
Sasa
Rema kashavuka bwana, sio level yako.
sasa watu kwa nini umweke chumba cha shilingi 7,000? Kwa nini Doto?
Rema yupo apartment, piga picha, umuone kasinzia miguu juu.
Wapi umeenda mtafutia chumba cha shilingi 10,000?
Piga Sudi, hebu ongea na huko tu kulala hizo.
Kwa nini unafanya hivyo vitu?
Hii sehemu watu kulala Morogoro wewe. Nimetoka kaka zako wanakusema kwanza. Una tabia mbaya, huwezi kuwaona. Dada yako kaniuzia ubwabwa mama Mungu, nimekula nimeshiba, nimelipa 80,000. Nikasema mama ichukua utaendeleza maisha mbele. Huyu sana kichaa.
Ah, huyo mtu umesikia Doto, Doto ana adabu huyu.
Bwana tumemsikia kwa Morogoro tumwache na Morogoro yake.
Niko Morogoro bwana, msanii anasema maisha ya msanii sasa hivi hayawezi.
Uyawezi. Maisha ya msanii sasa uyawezi.
Bana, mimi nakushukuru my brother kwa time yako bwana.
Bwana sawa. Tuko pamoja, karibu sana.